Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa baadhi ya murajaa wa masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, leo tutalipitia somo la At-Tarikhul Kauni, Tarikhul Kauni ya faslu sadis, mlango wa as-sinaatu. As-sinaatu, viwanda ama kiwanda, industry. As-sinaatu, kiwanda ama viwanda, amilun hamun min awamili najahi, ni kitendakazi muhimu miongoni mwa vitendakazi vya kufaulu. Biha, kupitia ama kwa sababu ama kwa ajili ya kiwanda ama viwanda. Yahsunu halul ummati, yawa mzuri hali ya umma. Hali ya umma inakuwa mzuri kila pakipatikana viwanda. Wayarqa sha'nuha, na hukwea jambo lake. Kukwea ni kupanda juu na shani ni jambo, na hukwea shani lake. Lidha, kwa ajili hiyo, malatil umamu al-umamu almutamaddinatu ilaiha, umepondokea umma uliotamadanika, ilaiha, kwenye viwanda. Fadhahara, ikadhihiri, minha, miongoni mwa hivyo viwanda, annajaru, wakadhihiri seremala, mafundi wa carpenter, walbannau, na washi, walhaddadu, banna ni fundi wa kujenga, builder, the builder, mwashi, walhaddadu, na muhunzi anayefanya kazi ya vyuma vyuma, the blacksmith, walfallahu, na mkulima ama wakulima ambao ni the farmer ama farmer, walmukhtari'u, na mvumbuzi ama wavumbuzi ambao wanavumbua vitu, inventor, walmuhandisu, na muhandisi. Muhandisi ni engineer, mtu ambaye ana plan ujenzi kutoka mwanzo wa mchoro mpaka mwisho wa kujengwa ule mjengo. Wasani'ul alati wal adawati, na wenye kutengeneza ala ama zana, wal adawati, na vyombo, tool and machinery maker. Wa anna sunnaa wal ummala, na ya kuwa wenye kuunda, waundaji na wafanyikazi, humul ladhina, wao ndio ambao ausalu ummatahum, wamewasikiliza, wamewafikisha umma wao, ila dhirwati lhadharati, mpaka kwenye ulele wa maendeleo ama mpaka kwenye kilele cha maendeleo. Kilele ni juu kabisa ya kitu. Cradle of civilization. Wayanabii lghina watharwati, na wamefikisha katika matumbuko ya ukwasi na ungwenje. Matumbuko ni machimbuko, mahali ambapo pamechumbuka kutoka. Alghina, ukwasi. Ukwasi ni utajiri ambao umefikia kiwango hauhitaji msaada kwa mwingine. Watharwati, na ungwenje. Ungwenje ni utajiri, wealth kizungu. Wa aghlabu sunnai wal mukhtariina, na aghlabia wingi zaidi ya waundaji vitu, walmukhtariina, na wenye kuvumbua vitu, minasukati walamati, ni kutokana na watu wa wastani na watu wa kuenea, watu wa kawaida.
Ukiona walovumbua vitu vingi ni watu wa maisha ya wastani. Maanake wastani ni mtu si wa maisha ya chini kabisa wala maisha ya juu, ni mtu wa maisha ya katikati na mtu wa kawaida alama ndo walovumbua. Ukiangalia ndege, chombo kikubwa saa hizi chaongozwa na maprofessionali na nini, lakini alovumbua ni mtu wa kawaida. Meli, chuma kikubwa kiko juu ya maji, walovumbua ule ujuzi ni watu wa kawaida. Hata mpaka sasa ukienda ukiangalia majahazi na maboti, wale wanaoyatengeneza ni watu wa kawaida tu. Magari yamevumbuliwa na watu wa kawaida na majengo mbalimbali na vilovumbuliwa mbalimbali. Kisha baadaye ndo hushikwa na wasomi sasa, wakawa wao ndo wenye kupeleka na kupanga. Hadha hili wakad la uvumbuzi na la masala ya viwanda, wakad akhadhat duwalu uroba min alarabi tharwatan min alulumi, na hakika yamechukua madola ama serikali za nchi za magharibi. Uroba ni neno la Kiibrania lina maana ya magharibi. Asia ni mashariki kwa Kiibrania na Uroba ni magharibi. Ndio utaona hata hizi nchi za Europe Waswahili waziita nchi za kimagharibi. Ni si kuwa zile nchi zimeitwa Kiswahili, bali ni tafsiri ya lile neno la Uroba. Wamechukua kutokana na Waarabu tharwatan min alulumi, ungwenje kutokana na ilmu. Yani wamechukua utajiri mkubwa wa elimu kutokana na Waarabu. Faataha laha, ikawezesha kwa hizi dola na kusahilisha kwa hizi dola ama hizi serikali za Uingereza za kizungu, antuhditha taqadduman fil ikhtira'i, kuzua maendeleo katika kuvumbua. Ibtidaan min Injiltra, kuanzia Uingereza England, ila Amerika waliyabani, mpaka Amerika na Japan, wa ghairiha, na nyinginezo zisokuwa hizi. Wayusafu, na husikitikiwa, anna almuslimina, ya kuwa Waislamu, taakharu fi hadha almaidani, wamechelewa katika hizi nyanja. Nyanja ni jamii ya uwanja. Taakhuran mukhjalan, kuchelewa kwenye kujereshwa, kwenye kuonewa jero. Jero manake kwenye kuonewa haya. Waislamu tumechelewa sana, husikitisha katika maendeleo na uvumbuzi. Fima ba'du, baada ya sisi kuwa ndio asili yale maendeleo. Fima ba'du, baadaye. Sasa Waislamu tumekuwa ni watu wa kushirikishana, wa kukufurishana, Waislamu wa kufanyiana raddi mashekhe waliofanya kazi, waliotumikia Uislamu. Bidii kubwa, mtu ameenda sijui wapi Saudia, sijui wapi kulia university wapi, mtu ameenda nchi za nje kusoma, akirudi kunuti haifai, hitma haifai, maiti hafai kusomewa dua, babake mtume ataingia motoni. Haya ndio yamekuwa nini maendeleo yetu. Lakini angalia waliotukua elimu kwetu leo hutengeza vifaa mbalimbali, silaha mbalimbali, vitu ajab ajab. Lakini sisi tumepewa manhaj ya kuturegesha nyuma, manhaj ya kutuvunja umoja na kufikiria tufanye mambo gani tusonge mbele. Maa annahum, pamoja na kuwa hawa Waislamu asasu kulli hadha taqaddumi, ni msingi wa haya maendeleo yote. Pamoja ya kuwa Waislamu ndiyo msingi wa haya maendeleo. Fil qarni thamini ashara, katika karne ya 18, Dhaharat silsilatun min almukhtaraati albahirati dhuhuran wasi'an, kulidhihiri mnyororo wa mavumbuzi, cheni ya vitu vilivyovumbuliwa vyenye kutosheza akili. Kutoshea ni akili kushindwa kufikiria hichi kitu kimekuwaje kuwaje. Akili imeblow kwa namna kile kitu kilivyovumbuliwa. Ndege ikaruka, boat, meli ikawa itabeba yenyewe chuma na ibebe na mzigo, masimu, mashini hizi za kufanyia shughuli mbalimbali. Ni vitu ambao akili ikiketi ina blow, ina tahayar, ina toshea. Dhuhuran wasi'an, kudhihiri kukundufu. Fasumia hadha al-asru, zikaitwa hizi zama asra sinaa, asra athawrati sinaiyati, zama za mavurunduzi ya kiviwanda, the era of industry revolution, the era of industrial revolution. Sasa hapa twapata somo, kumbe sisi Waislamu ndio asili ya maendeleo. Basi kwa faida chache tujaribuni, baada ya kuwa twasoma, baada ya kuwa ni walimu, baada ya kuwa ni watumishi wa dini, mtu naye ajaribu wakati mwingine ajifundishe ujuzi fulani, wiring. Hata kama hatuwezi tena kuvumbua, lakini vile vilivyovumbuliwa tuweze kuvitumia na kuvisomea. Ujue kuunganisha waya, wiring, hata kama ni mabadi. Ujue plumbing, ilmu ya mifereji, mfereji umevunjika ama wataka kuunganishwa kutoka mahali fulani fulani, ilmu basit ujue, kwa sababu ndio asili ya Uislamu. Ujue kupeleka gari ama kutengeneza baadhi ya vitu katika gari, ujue kupeleka pikipiki ama kutengeneza baadhi. Kwa ufupi, uwe na ujuzi ambao huu ujuzi ulikuwa ni wetu leo. Ukitaja ujuzi, watu fikra ni vitu vya kizungu, vya Kichina. Waislamu ni kudharau mashehe na kukufurishana na kuritadishana na kutopendana na kufarikishana. Hii ni tabia ya wasokuwa sisi, tumeitukua sisi. Tujaribuni kuangalia asili yetu, tujaribuni kwa kadri kidogo tunaweza kujiwekaweka na sisi na kujiregesha. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Ikiwa pana makosa ya tafsiri ama sherehe, tutaelezana katika sehemu ya comment. Pia tusisahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa wa radhiyallahu an mashayikhina wa walidina wa ummahatina al ahyai minhum wal amwat. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.